Uchaguzi ni haki ya Watanzania kuchagua na kuchaguliwa. Ni kitu muhimu kabisa katika nchi inayoamini katika uongozi wa kidemokrasia, kwa maana ya watu wana nafasi ya kuchagua viongozi wao. Sasa uchaguzi ni mchakato, kwa maana ya kipindi kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na vipindi vyote hivi vitatu ni muhimu sana katika kupata uchaguzi bora, uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Kipindi kabla ya uchaguzi ni kipindi ambacho kinajumuisha mambo kadhaa. Moja, yaweza husisha kuweka utaratibu wa kisheria wa kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja matakwa ya kisheria tumeyakidhi. Lakini kipindi kabla ya uchaguzi huwa pia ni nafasi ya vyama kama wadau wakubwa wa chaguzi kukaa pamoja na kukubaliana namna gani tunakwenda kuenenda kwenye uchaguzi huu. Na hapo ndipo huwa sasa tuna tafsiri na kufasiri kanuni katika waraka ambao unaweza kutumika katika shughuli za siku hadi siku za kiuchaguzi. Na hapo ndipo inapokuja kanuni. Mchakato huu wa uchaguzi wa serikali za mtaa umepitia pia kipindi hicho. Vyama vya siasa tulikutana, tukazungumza. Sheria inayotusimamia ni sheria sura namba 288. Tunazo kanuni ambazo sote tumeshiriki, tumeweka maoni yetu. Tangu mwanzo. Ipo kanuni hapa imeeleza kwa kina mchakato wa uchaguzi, iko hapa. Lakini kama haitoshi, kanuni hii imewekewa pia waraka mwingine ambao sisi vyama vya siasa tumeshiriki kuandaa mambo haya. Inaitwa mwongozo wa uchaguzi wa viongozi wa ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa, uchaguzi utakaofanyika tarehe 24 Novemba. Kama haitoshi, kanuni na mwongozo ukaweka kalenda, na kalenda hii ilianza Agosti mwaka 2019 kwa kutoa tangazo la uchaguzi kwa umma kwa waziri anayehusika na wizara inayosimamia uchaguzi huu. Wote tupo pale, tumeshiriki. Ukaja mchakato wa wanaoomba kusimamia, kwa maana ya kufuatilia, kuangalia uchaguzi, wakashiriki, lilikamilika hilo. Tukaja tangazo la majina na mipaka ya vijiji na vitongoji, sote tukashiriki, likakamilika, wote tumo. Yakaja mazoezi mengine pale, yakaja yakaendelea mbele. Tukaja zoezi la uandikishaji wapiga kura. Zoezi hili liko kwa mujibu wa sheria, sheria mama ya uchaguzi. Lakini zoezi hili pia liko katika uchaguzi huu wa serikali ya mtaa. Lakini msingi ni mmoja, kwamba mchakato wa kuandikisha wapiga kura unasimamiwa kwa mujibu wa sheria, lakini iko hamasa, huwa tunaita elimu ya mpiga kura, watu wakajiandikishe. Nataka kusema hapa wote, kwa maana ya sisi vyama vya siasa tulikuwepo, tumeshiriki. Tena unajua Sheria inazuia vyama vya siasa kutoa elimu ya mpiga kura, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejizuia mno. Tulibaki kuzungumza ndani kwenye vikao vya ndani vya chama vya kiuongozi. Sasa sisi tunashukuru Watanzania wametuamini, wanakipenda chama chetu. Tuna muundo wa kitaasisi kote nchini Tanzania, katika mikoa yote, wilaya zote, majimbo yote, kata zote, mitaa yote, vijiji vyote na vitongoji vyote. Tuna muundo wa kitaasisi wa chama chetu, tuko pale, tukaambiana ndani. Wenzetu wakavunja utaratibu, wakaenda hadharani, iwe mitandaoni, wakahamasisha watu kujiandikisha, licha ya kwamba ni kinyume na utaratibu. Sisi tulisema hawa wanavunja sheria, lakini unajua si kila mtu anapokuwa anavunja sheria, hasa hawa wenzetu wa vyama vya upinzani, utaenda kushtaki, kwa sababu unajikuta unashtaki siku zote 365 za mwaka mzima. Kwa hiyo tukasema ni kawaida yao. Likapita hilo. Tukakagua orodha ya wapiga kura, tukashiriki kukagua kwamba vipi watu wangu wapo wote, tukashiriki. Pingamizi kuhusu wapiga kura wenzetu mwaka 2014 walitufanyia mambo ya kihuni kidogo. Walikuwa wanahamisha watu kutoka kitongoji kimoja wanapeleka kingine, wanapiga kura kule. Kipindi hiki na sisi tumekuwa makini mno kuhakikisha kwamba asiyekuwa mkazi wa mtaa, kitongoji, kijiji hatakiwi kuwepo kwenye orodha hiyo ya wakazi wa eneo lile. Wote tumeshiriki, hakukuwa na malalamiko. Ikafika tarehe 29 kuchukua fomu. Sasa kabla ya tarehe 29, sisi kuanzia tarehe 7-8 tulianza mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, mchakato ambao ulitoa fursa na haki kwa wanachama wa CCM sisi wenyewe ndani kujitathmini, nani miongoni mwetu wana CCM anaweza akasimama kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi huu unaokuja, katika ngazi ya mtaa, katika ngazi ya kijiji na katika ngazi ya kitongoji. Tulikuwa na mchakato madhubuti, niliueleza katika mkutano uliopita. Mchakato ulianzia kwenye tawi ambao ndio ngazi yetu ya msingi ya kitaasisi kwenye chama chetu, tawi, kata. Kwa maana ya vitongoji tulianza tawi, kata, kata, tukashuka tena kwenye tawi, kura za maoni zikapigwa, kura za maoni za wanachama wote. Tukatoka hapo tukaenda tena kwenye tawi, tawi, tukaenda kata, kata, tukaenda halmashauri kuu ya kata, tukafanya uteuzi ya wagombea wetu wenye viti wa vitongoji, tukamaliza. Kwa maana ya vijiji na mitaa tukaanza tena tawi, mapendekezo, kata, mapendekezo, wilaya, mapendekezo, uteuzi, tukashuka kwenye kura za maoni. Wanachama wote wako kwenye daftari ya wanachama, zikapigwa kura za maoni, kukaonekana kuna kasoro, tukarudia tena kuhakikisha ya kwamba demokrasia kwenye chama chetu inaendelea kuheshimika wakati wote kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni zake mbalimbali. Zikapigwa kura za maoni, tukaanza tena tawi, weka mapendekezo, kata, weka mapendekezo, wilaya, weka mapendekezo. Kisha tukafika wilaya, halmashauri kuu ya wilaya, tukafanya uteuzi, tukapata wagombea wetu. Huo ndio mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Bahati sasa, sina hakika niite bahati mbaya au bahati nzuri, wenzetu hawakuwa na mchakato wowote ule. Tulikuja kukutana nao kwenye kuchukua fomu tarehe 29. Hata tunaulizana wenzetu, vipi mchakato ulikuwaje wa ndani? Wao wamekuja tu kuchukua fomu pale. Sasa sisi tulikuwa tuna faida moja tofauti na wenzetu. Mchakato wetu wa ndani tayari ulikuwa zoezi la kutosha kwa wagombea wetu kujinoa kiuchaguzi kwanza ndani ya chama, kwa sababu kwenye chama chetu watu walichukua fomu. Kwa wenzetu kulikuwa hakuna utaratibu wa fomu, ulikuwa unatafutwa barabarani, unaambiwa unagombea, au walikuwa na ule mtindo niliueleza kwenye mkutano uliopita wa kusubiri oili chafu, kwa lugha hii tunaitumia mara nyingi, kusubiri wale ambao watakuwa wameanguka kwenye kura za maoni CCM ili wawe wagombea sasa wa vyama vya upinzani.